Okay, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Gospel Land na msikilizaji na mfuatiliaji, Mungu akubariki sana. Leo tuna mwendelezo wetu wa masomo kitabu cha Ufunuo, kwa kadri vile Mungu ananijalia kupata na si kupata tu bali anavyonifunulia uelewa, nami nataka ni share na wewe ndugu yangu. Mungu akubariki kwa kushare, kusubscribe na kuambia watu wengine. Mungu akubariki sana. Na namshukuru Mungu kwa kile ambacho unakipata, japokuwa kwa sehemu kama unaelewa, unafunguka ufahamu, hiyo ni furaha kwangu. Mungu akubariki sana. Okay, tunaendelea na mwendelezo wetu katika sura ya 13. Katika kipindi kilichopita tuliishia sura ya 12 na tulizungumza baadhi ya mambo katika sura ya 12 ambayo tulizungumza kwa habari ya yule mwanamke ambaye amezungumziwa katika kitabu cha Ufunuo, ambayo pia ina mkanganyiko sana, lakini tulifafanua na tukaelewa. Nadhani kwa leo tusonge mbele pale tulipoishia. Sura ya 13 ina mambo mengi kidogo, japokuwa inawazungumzia wanyama wawili. Wanyama wawili, lakini ina mambo kidogo mengi ya kuyafafanua. Okay, twende tuanze. Okay, twende tuanze tusome. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Kitabu sura ya 13 inaanza kabisa, tunaona kuna mnyama ambaye anatoka katika bahari, na Biblia inamueleza jinsi mnyama huyo alivyo. Anakwambia yeye mnyama huyu alikuwa ana pembe 10 na ana vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Ni nini hicho? Na ni mnyama gani huyu? Na nini Biblia inamaanisha hapa? Okay, tokea mwanzo tulikuwa tunazungumza kuanzia sura ya 6 kwa habari ya dhiki kuu. Na dhiki kuu, katika kipindi hiki cha dhiki kuu tunamuona mtu mmoja maarufu ambaye anazungumziwa sana, ambaye ni mpinga Kristo. Lakini huyu mpinga Kristo ni mtu au mwanadamu. Nitaje sifa zake. Huyu atakuwa ni mwanadamu kabisa, ni mwanadamu ambaye amezaliwa duniani, lakini ni mwanadamu ambaye amekuwa possessed kwa 100% na shetani. Yaani atakuwa ni shetani 100% akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Na ndio maana anaitwa mnyama. Mnyama ni tabia yake alionayo, kwa maana huyu mwanadamu atakuwa ni mwanadamu ambaye atakuwa ni shetani 100% na atakuwa na roho ya kinyama, kwa sababu shetani ana roho ya ukatili. Sasa yeye atakuwa ana roho ya ukatili ya kiwango cha juu sana, cha juu sana, na ndio maana tunasema atakuwa ni shetani 100%. Unajua, tokea mwanzo nilizungumza kwamba shetani naye atamtumia mtu, kwa sababu hawezi akaja shetani akaandaa kikao au akakaa kikao na wakuu wa nchi, wakuu wa dunia kwa ajili ya mapigo na mipango ya kuitesa dunia na kuitawala dunia, akaja kama mbuzi au akaja kama nguruwe, akaja kama kondoo. Wanadamu hawawezi wakasikiliza mnyama yoyote. Wanadamu wanasikilizana wao kwa wao. Kwa shetani naye atamuingia mwanadamu, naye atakuwa ni shetani 100% pale inapopangwa mipango, jinsi ya kuifanya dunia, jinsi ya kuwapiga watu sita sita, jinsi ya kuwatesa watu ambao wameikataa sita sita, jinsi gani ya kuchinja, kuua na mapigo yote ambayo atakuwa akiyatenda katika miaka 3.5 ile ya mwisho baada ya kuvunja mkataba na taifa la Israeli na kutaka kuifuta Israeli duniani. Ni lazima amuingie mtu. Sasa huyu mtu atakayemwingia atakuwa anaitwa mpinga Kristo, na tunamzungumza sana. Huyo mpinga Kristo atakuwa ni mwanadamu, Ni mwanadamu na atakuwa ni mwanasiasa, lakini pia atakuwa ni mwanadini. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Atakuwa ni mwanadini, tena dini ya Kikristo, atakuwa ni Mkristo na atakuwa tena pia ni atakuwa ni mwanadini, nieleweke hivi. Atakuwa ni mwanadini lakini pia atakuwa ni mwanasiasa. Atatawala uchumi, atashika dini, atashika siasa. Nadhani hivyo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Nadhani utakuwa umenielewa. Huyu ndiye atakayeziunganisha dini zote. Dini zote duniani ataziunganisha iwe dini moja. Iwe dini moja, na katika kuziunganisha dini zote duniani ndipo pia hata Wayahudi atawajengea hekalu, na katika lile hekalu ndipo atakapoenda kusimamisha chukizo la uharibifu. Nisiseme atakuwa Mkristo, ila jua kwamba ataziunganisha dini zote duniani. Ataziunganisha dini zote duniani. Na kumbuka Wayahudi wana dini yao, dini yao ya Kiyahudi. Yeye atasimamia hilo katika dini ya Kiyahudi, kulijenga lile hekalu na kukomesha vita pale Mashariki ya Kati na kuwaweka Wayahudi katika raha na amani. Watalipiwa madeni, uchumi wao utasimama na vitu vingi atavifanya katika ile miaka 3.5 ya kwanza, ile ambayo ataingia nao mkataba wa amani. Katika ile miaka 3.5 ya kwanza ambayo ataingia nayo Wayahudi mkataba wa amani. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Okay? Sasa tuendelee na kitabu chetu. Nimemzungumzia mpinga Kristo, lakini huyu ndiye mnyama. Ndiye Biblia inamsema mnyama katika Ufunuo sura ya 13, mnyama anayetoka katika bahari. Kumbuka katika kitabu cha katika Biblia au katika kitabu cha Ufunuo, ukiona Biblia inazungumzia kwa habari ya bahari, bahari, bahari manake ni mataifa, mataifa. Na ukiona Biblia inazungumza kwa habari ya nchi, manake ni taifa la Israeli. Hii nilizungumza hata hapo mwanzo nadhani katika sura ya 12 kama sikosei. Kwa katika hii ni lugha ya picha, ni lugha ya picha ambayo inaonekana, na hata anapozungumza kwa habari ya mnyama, mnyama ni lugha ya picha inayoonyesha ni tabia ya mtu ya aina gani, ya ukatili wa kiwango cha juu. Yaani mnyama ni lugha ya picha ambayo inaonyesha mtu jinsi alivyo katili. Kwa hata inavyosema bahari ni lugha ya picha, anavyosema nchi ni lugha ya picha. Kumbuka hapo mwanzo nilikwambia pia kuhusiana ya kwamba kitabu cha Ufunuo kina lugha ya picha pia. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa hizi ni moja kati ya lugha ya picha na pia kina mafumbo na vitu vingine vingi. Lakini pia kitabu cha Ufunuo kinajifafanua chenyewe, na lakini pia kinafafanuliwa kulingana na kitabu cha Danieli, kwa sababu hivi kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli ni vitabu ambavyo vinaendana, ni vitabu vya maono na ni vitabu ambavyo vinazungumzia nyakati za mwisho. Kwa kinajifafanua, na ndio maana nitakapokuwa nasoma kitabu cha Ufunuo, kwa mfano hii sura ya 13, utakuta nimerejea kwenye kitabu cha Danieli pia ili kufafanua zaidi ili uelewe. Sasa ukitaka ukielewe kitabu cha Ufunuo ni lazima ukifahamu pia kitabu cha Danieli. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na hii dhiki kuu ina majina mengi, nakutajia baadhi ya majina. Jina la kwanza inaitwa wakati wa kujaribiwa. Nadhani hii imezungumzwa katika sura ya pili katika yale makanisa 7. Unaona moja ya kanisa Mungu analiambia kwamba ataliondoa lisipitie katika kipindi cha wakati wa kujaribiwa. Wakati wa kujaribiwa ni kipindi cha dhiki kuu. Kwa na ndo picha ambayo inatuonyesha kwamba kanisa litapita katika kipindi cha dhiki kuu. Watu wengi wanazungumzia kwamba kanisa litapita katika kipindi cha dhiki kuu kwa sababu kuna nyakuo ambazo zitakuwa katikati katika kipindi cha dhiki kuu. Kuna watu watanyakuliwa, na Biblia inazungumza kuna mahali nyakuo zitatokea. Tunaona hata wale Wayahudi 144,000 na wenyewe watanyakuliwa kipindi cha dhiki kuu. Sasa watu wanafikiri pia na kanisa litanyakuliwa katika kipindi cha dhiki kuu, lakini pia Kuna mahali Biblia inazungumza katika sura ya 13 hii inasema kwamba huyo mnyama atafanya vita na watakatifu. Sasa Biblia inavyosema watakatifu, watu wengi wanachanganya, wanafikiri kwamba wale watakatifu ambao huyu mpinga Kristo atafanya nao vita ni watakatifu au kanisa lililopo saizi. Hapana, ni watakatifu ambao watakuwa katika kipindi cha dhiki kuu. Wale ambao wataikataa alama ya mnyama, mpinga Kristo ndo atafanya vita nao na kuwashinda, kwa maana kwamba atawachinja, atawaua. Na nilishazungumza katika sura nadhani ya 7 ya 8 kama sikosei na ya 9 kwa habari ya wale watu ambao wataikataa alama ya mnyama na watateswa na kuchinjwa. Na tuliona roho zao zilikuwa chini ya madhabahu zikimlilia Mungu arudishe kisasi juu ya wale watu ambao, au juu ya wale wakao juu ya dunia ambao waliwatesa na kuwachinja na kuwaua, kwa maana ya kwamba wale walio na alama ya mnyama namba 66 au watu wa mpinga Kristo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa watakatifu wa dhiki kuu, kuna watakatifu wa dhiki kuu. Unajua kuna injili zingine ambazo zinahubiriwa na watu. Unajua saa hizi dunia imeingiliwa na injili na elimu za kila aina, hasa kwenye mitandao. Kuna watu ambao hawakufaa kufundisha watu, lakini wao wanafundisha watu na wanafundisha kwa kupotosha kwa kiwango cha juu, kwa kiwango cha juu sana, wanapotosha sana. Na wengine tumesikia kwamba wanasema kwamba kuna watu wanasema kabisa ya kwamba katika kipindi cha dhiki kuu neema itakuwa imefungwa, hakuna kuokoka katika kipindi cha dhiki kuu. Huo ni uongo mkubwa. Usiwafungie watu wa Mungu neema. Wewe mtumishi wa Mungu huna haja, huna nafasi ya kufunga neema. Injili itahubiriwa mpaka kipindi cha mwisho. Injili itahubiriwa katika kipindi cha dhiki kuu. Kuna injili itahubiriwa na kuna watu wataokoka. Tunawaona watu wataokoka katika kipindi cha dhiki kuu wengi. Biblia inasema nikaona watu wengi, mataifa wamekusanyika. Yaani kipindi cha dhiki kuu kutakuwa na watu ambao wataokoka, kwa sababu neema ya Mungu haitafungwa, ila tu wale watu wataokoka kwa mateso na taabu kubwa sana. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa neema ipo, na ndio maana tunaona kuna wainjilisti ambao ni Wayahudi wale 144,000 ambao ni Wayahudi ambao wako ni watu ambao watazaliwa kipindi hicho cha dhiki kuu na watakuwa ni wainjilisti. Hawa ni wanadamu, watakuwa wanahubiri. Lakini tunaona kuna malaika ambaye atakuwa na injili ya milele ambaye atakuwa anahubiri kipindi cha dhiki kuu. Lakini pia tunaona kuna mizeituni miwili. Kwa Biblia imezungumza kwa habari ya kwamba injili itaendelea kuhubiriwa, na inaonyesha kabisa watu ambao watakuwa wanafanya kazi ya kuhubiri katika kipindi cha dhiki kuu, japokuwa kanisa litakuwa limeondolewa. Kwa injili inayohubiriwa kwamba kipindi cha dhiki kuu kutakuwa hakuna injili, kutakuwa hakuna watu kuokoka, ni injili ya uongo, ni injili ya mtu ambaye anaondoka na andiko moja, analibeba, anakimbia nalo hilo hilo bila kufuatilia wala bila kusoma. Kwa sababu kitabu cha Ufunuo ukikisoma tu, hata kwa sehemu, hata kama una uelewa mkubwa, ukikisoma kinajieleza. Kinajieleza kabisa, kinajieleza, japokuwa kuna mahali utaelewa, lakini kuna picha utaipata ukiwa unakisoma kwa kuelewa nisemeje, ukiwa unasoma kwa kumuomba Roho Mtakatifu akufafanulie, japokuwa hutakuwa na ufahamu mkubwa, lakini utakielewa na utagundua kwamba kuna mahali injili zinahubiriwa kipindi cha dhiki kuu, katikati ya dhiki kuu injili zinahubiriwa, na unaona. Na kuna mafundisho mengine yanasema kwamba katika kipindi cha dhiki kuu watu watakuwa hawafi. Hiyo pia ni kitu kingine tofauti. Ukianza kuangalia tokea tulikosoma, unaona mapigo yanavyopigwa, watu wanakufa mara robo tatu, mara theluthi. Unaona mapigo yanavyopigwa, watu wanaangamia. Sasa mtu anafundisha kwamba katika kipindi cha dhiki kuu kutakuwa hakuna kufa. Tunaona katika sura ya 5, katika sura ya ngapi? Sura ya katika mapigo ya baragumu nadhani. Katika mapigo ya baragumu tunaona kama kuna mahali kifo kilizuiwa. Kifo kilizuiwa nadhani, sijui, ngoja nirudi nyuma kidogo. Katika mapigo ya baragumu, okay. Katika mapigo ya baragumu kuna mahali kifo kilizuiwa. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 9 nadhani tuangalie hapa, nilikuwa nataka nikukumbushe.
Katika sura ya 9 katika mapigo ya baragumu, naona sikiliza kama wakapewa amri ya kwamba wasiwaue bali wawatese miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au muumapo mwanadamu. Maumivu yao yalikuwa kuumwa na nge kama muumapo. Sasa hiki ni kipindi ambacho yalikuwa ni mapigo ya baragumu ambapo kifo kilishikwa kwa miezi 5. Ni Ufunuo sura ya 9 mstari wa 5. Ndio inazungumzia kwamba kifo kilishikwa na ni pigo la nzige. Ni pigo la nzige na ni mapigo ya baragumu. Lakini kuna mtu mwingine anafundisha kwamba hakuna kifo. Tunaona hata wale Wayahudi 144,000, tunaona hata ile mizeituni miwili pale, mizeituni miwili watakaa, watakapokuwa wanahubiri Injili, mpinga Kristo atakuja atawaua wale watu, kwa sababu wale watakuwa ni wanadamu ambao Mungu atawaweka kwa ajili ya kuhubiri Injili. Hatujui watazaliwa wapi, watazaliwa Israeli, watakuwa ni watu wa aina gani. Mungu, hiyo ni siri ya Mungu, anaweza akamtumia yeyote, japokuwa kuna wana theology wanazungumza kwamba anaweza kaa ni Musa na Enoko, na wengine wanasema labda ni Musa na Elia. Sasa hatuwezi tukajua, Mungu anaweza akamtumia yoyote. Wale wanaangalia kulingana na ishara ambazo zinafanyika, lakini sasa Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote na akafanya ishara kwa mtu huyo. Sasa na wenyewe tunaona wanakufa, baada ya kufa siku ya tatu wanafufuka, wanapaa kwenda mbinguni. Unaona unyakuo unatokea pale. Sasa mtu anayehubiri anasema kwamba hakutakuwa na kifo katika dhiki kuu. Wale wako katika dhiki kuu pia wanakufa, lakini pia tunaona watu wengi wanaangamia. Tunaona Israeli wanapigwa, wanaangamia, mpaka wanasema pale Megido pale katika vita ya Magedon, wanasema maji yanatiririka, damu itakuwa inatiririka kama mito kiasi kwamba hata farasi anashindwa kuvuka. Sasa mtu anasema kwamba watakuwa wanakufa watu kwenye dhiki kuu. Kuna mambo mengi ya sintofahamu ambayo mtu anaweza akawa anayazungumza kwa kuto kuyajua. Na sio kwamba mimi nayajua sana, hapana, ni kwa sehemu tu mimi nimefahamu, lakini ile sehemu ambayo siifahamu siizungumzi kwa sababu sina uthibitisho na hiyo sehemu. Nazungumza kile kitu ambacho nimekithibitisha katika maandiko ya kwamba hiki ni kipo na kina usahihi kwa sehemu, kwa sababu hiki ni kitabu cha maono na nathibitisha kwa maandiko ya kwamba hiki ambacho nakizungumza ni sahihi, na ndio maana tunasoma. Okay, tuendelee katika sura ya 13. Nadhani tuendelee hapo na somo letu, kwa sababu kuna mambo mengi ya kuzungumza. Nikianza kuzungumza hivi hivi tutakesha. Okay. Tumesoma hapa kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Nimeshakwambia kwamba bahari ni mataifa. Kwa huyu mnyama au mpinga Kristo atatoka katikati ya mataifa. Atatoka katikati ya nini? Katikati ya mataifa. Kwa sababu kuna mtazamo wa aina mbili hapa, lazima na penyewe nipafafanue. Kuna mtazamo wa kwamba watu wanafikiri au wana theology wengi wanafikiri kwamba huyu mnyama au mpinga Kristo lazima awe Myahudi, kwa sababu Myahudi hawezi kuingia mkataba wa amani, hawezi kuingia naye mkataba wa amani mtu yoyote asiye Myahudi, na hawezi kumkubali mtu yoyote kama Masihi mtu asiye Myahudi. Lakini pia kuna mtazamo mwingine kwamba huyu mpinga Kristo atakuwa ni mtu wa mataifa, ila nabii wa uongo atakuwa Myahudi. Nadhani ngoja tuendelee huko mbele, tutaendelea, tutapata picha halisi. Okay. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, manake bahari, huyu mpinga Kristo sasa anatoka katikati ya mataifa, mwenye pembe 10. Pembe 10, nifafanue kwa habari ya pembe 10. Pembe 10 ni nini? Pembe 10 ni sawasawa na vidole 10 katika kitabu cha Danieli sura ya 2. Okay, nimesema kwamba tutakuwa tunafafanua kwa sababu kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo ni vitabu vya aina moja, vinazungumzia maono. Okay. Sasa katika sanamu ya Nebukadneza aliyoota katika Danieli sura ya 2, ile sanamu ya Nebukadneza inaonyesha falme zote za mataifa au falme zote za dunia jinsi zilivyojipanga, kama nilivyozungumza kwenye video nyingine, na nishazungumzia kwa habari za falme za dunia ambazo zilikuwa zinatawala.
Kipindi hicho na tuko ufalme wa ngapi? Nilishazungumza. Sasa katika ule ufalme wa mwisho wa Rumi, Rumi iliyokuwa inatawala kipindi kile ambao tunaona ni miguu ambao ni chuma, ambao tena tunakuja kuona kuna vidole 10 ndo Revived Roman Empire, ambao ndo hiyo ambao inakuja kumuinua mpinga Kristo. Nadhani niende kwa summary hivi. Katika zile falme zote, katika ile picha, katika ile sanamu ya Nebukadnezar, Rumi ni chuma, kwa maana kiuno mpaka miguu. Kutengana kwa miguu kuna mfafanuo wa aina mbili. Kutengana kwa miguu kwamba kuna mguu wa kulia na mguu wa kushoto, wanasema ni mgawanyiko wa kanisa kipindi hicho, kanisa la Rumi kipindi hicho, katika vipindi vile vya kanisa. Kumbuka kanisa lilikuwa ni moja kipindi hicho, na Konstantini alipoongoka pia aliliweka kanisa katika mfumo wa kiserikali na mfumo lilikuwa linajitawala, lilikuwa kama kanisa lakini pia lilikuwa na mfumo wa kisiasa kanisa. Kwa pia wanasema kwamba kuwa na miguu miwili manake ni mgawanyiko wa kanisa kipindi cha miaka 300, ambapo kipindi cha miaka 300 hivi huko nyuma, ambapo kulikuwa kuna kanisa la mashariki na kanisa la magharibi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa, lakini pia kuna maana nyingine zaidi ya hapo, wana theology wanazungumza, ina maana nyingi zaidi ya hapo, lakini moja ya maana ambazo nimekwambia ni hiyo hapo. Lakini pia kuna mtazamo mwingine ambao unaonyesha kwamba ile miguu miwili ni vile dola ya Rumi ilivyojisimamisha ili itawale kwa muda mrefu, kwa maana kwamba ilikuwa na asili ya kisiasa, lakini ilikuwa na asili ya kidini. Yaani iliyakusanya mambo yote, ikajiweka katika dini, ikajiweka katika siasa ili itawale, iwe na nguvu. Unajua swala la kidini na la kisiasa vikiungana vinakuwa na nguvu. Na ndio maana umeona mpinga Kristo au mnyama pia atakuwa atashika dini, atakuwa ni kiongozi wa kidini, atashikilia dini, lakini pia atashikilia siasa na uchumi. Nadhani hivyo utakuwa umenielewa. Kwa hapa tunapozungumza kwa habari ya mwenye pembe 10 ni sawa na vidole 10 katika sanamu ya Nebukadnezar. Vidole 10 manake ni revived Roman Empire. Rumi ile ambayo ilikuwa ni chuma kuanzia kwenye kiuno na miguu ilianguka, ilipigwa na Mjerumani katika mwaka wa 476. Mjerumani aliivuruga kabisa system ya kutawala dola moja kama Rumi iliyokuwa inatawala dunia kwa kipindi kile, kwa maana kwamba bendera ilikuwa inapandishwa moja tu ya Rumi kwa duniani kote. Kodi zilikuwa zinalipwa kwa Kaisari, na tunaona kwa kipindi cha Yesu pia walikuwa wanalipa kodi kwa Kaisari, na hata Yesu anapelekewa dinari, anaulizwa kwamba ni halali kulipa kodi kwa Kaisari. Yesu akamwambia vya Kaisari mpe Kaisari na vya Mungu mpe Mungu. Pia kuna ufafanuzi hapo, kuna lugha ya picha pia, lakini sitaizungumzia hapo. Okay. Hivyo kwa kipindi kile dunia ilikuwa inatawaliwa kwa mfumo huo, kwamba dola moja ilikuwa inatawala na bendera ilikuwa inapeperushwa ya Rumi duniani kote. Lakini mwaka wa 476 Wajerumani walikuja walipiga hiyo dola, wakaivuruga, nchi ikawa inajitawala yenyewe, kila nchi inajitawala yenyewe. Zile nchi ambazo zilikuwa dola ya Rumi, kila moja ikaanza kujisimamia. Ndio maana unaona Italy, Ujerumani, si Uingereza zikaanza kujitawala kila mmoja nchi kama nchi. Na ndo hicho kitu ambacho kinazungumziwa kwamba ilikuwa na jeraha la mauti, kwa maana kwamba ilikufa, afu hizi imeanza kujitengeneza. Imeanza kujitengeneza kwa namna gani? Ndio hiyo tunayosema revived Roman Empire, kwa maana vidole 10 vile katika sanamu ya Nebukadnezar. Lakini pia tunaita kama ni Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya umeundwa na nchi 10 ambazo zilikuwa dola ya Rumi ya zamani. Kwa Rumi ilikufa ikavurugwa, lakini kwa chini kwa chini inajitengeneza, chini kwa chini inafanya kazi zake kwa siri, ili ije iinuke tena, na ndio itakayomuinua yule mpinga Kristo, itakayomuinua mpinga Kristo. Na inafanya kazi kwa siri sana, inafanya kazi kama Umoja wa Ulaya. Na ukitaka kujua kwamba hii ndio Rumi au inasimama kama dola, ni pale ambapo unapoiona kwamba Umoja wa Ulaya Wao kama wenyewe ndio ni chuma na udongo, ni vile ambavyo hawajashikamana. Kila nchi inajitawala, ina bendera yake, ndio maana ya chuma na udongo. Kila nchi inajitawala, ina bendera yake, ina maamuzi yake na utawala wake, lakini ina nguvu ya chuma ndani yake, kwa maana ya kwamba pale shirikisho lolote, kwa maana si shirikisho moja wala shirikisho lolote linapokuwa na fedha yake, euro, maanake hiyo tayari ni dola. Yaani shirikisho lolote likishaunda fedha yake tayari inakuwa ni dola. Yaani pale walipounda fedha yao euro, maanake tayari ile ni dola, japokuwa inakuwa haijashikamana, kila mmoja na maamuzi yake, lakini kiuchumi wako kitu kimoja. Kiuchumi ni wako pamoja, yani hiyo tayari ni dola. Nadhani utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Nadhani utakuwa umenielewa. Na ndo maana ya chuma na udongo ambao vipo katika sanamu ya Nebukadneza, kwamba ni watu ambao wameshikamana kiuchumi, lakini kila mmoja ana utawala wake na bendera yake na mahali pake pa kutawala. Sasa huu umoja wa Ulaya au Rumi Revived Roman Empire au umoja wa Ulaya unaundwa na nchi 10 ambazo ilikuwa dola ya Rumi zamani, na ndio anayozungumzia hapa. Anasema huyo mnyama alitoka katika bahari mwenye pembe 10. Pembe ni falme, pembe ni ufalme. Falme kwa maana ngapi? Nchi zile ambazo zinatawala zinataka kumuinua mpinga Kristo, au nchi za Rumi ile Revived Roman Empire ziko 10. Ziko 10 ambazo zinaunda umoja wa Ulaya, na unaweza ukazifuatilia. Wengine wapo tu ni associate members, ni watu wengine tu ambao wameshiriki, lakini waasisi wa umoja wa Ulaya ni nchi 10 ambazo zilikuwa dola ya Rumi ya zamani. Nitakuja kukutajia siku moja. Nitakuja kukutajia hizi nchi 10 ambazo ni dola ya Rumi ya zamani. Sasa ni nchi 10 ambazo zipo hapo, na ndio maana hapa anatuambia mnyama huyu ametoka katika bahari, anapewa nguvu na zile nchi 10 kwa maana ya umoja wa Ulaya, na vichwa 7. Vichwa 7, Biblia inavyosema tunaelewa kwamba kichwa ni nini? Kichwa ni kiongozi. Biblia inapozungumzia kwa habari ya kichwa ni kiongozi, na ndio maana Yesu ni kichwa cha kanisa, ni kiongozi mkuu wa kanisa. Umeona? Anasema hiyo pembe, anasema huyu mnyama, anasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10. Huyo mnyama aliyekuwa anaonekana alikuwa na pembe 10 na ana vichwa 7. Vichwa 7 kwa maana kwamba viongozi ambao watamsimamia au watamsimamisha huyo mpinga Kristo ni viongozi 7 ambao wako katikati ya ule utawala wa pembe 10. Niseme hivi, fafanue hivi, Mungu anisaidie hapa nikufafanulie uelewe. Pembe zipo 10, yani nchi 10 ambazo zilikuwa dola ya Rumi ya zamani. Anapoinuka mpinga Kristo, kuna nchi 3 zitaanguka. Kuna nchi 3 zitaanguka au falme 3 zitaanguka, pembe 3 zitaanguka. Umeona? Katika pembe 3 zile zitakazoamka, hizi 7 zitaungana, zitamuinua, zitampa nguvu mpinga Kristo, na ndipo atakapotawala. Ndio maana tunasema katika kitabu cha Danieli sura ya 7 inazungumza kwa habari ya pembe ambazo zitavunjika. Ngoja nisome sura ya 7 ya 8 Danieli vinazungumzia kitu kimoja. Danieli sura ya 7, nadhani niseme hivyo. Nazungumzia kwa habari ya kitu kimoja. Okay, ngoja kwanza nimalize hapa, then tutakuja kwenye kitabu cha Danieli. Ngoja nimalize kwanza kwenye Ufunuo. Kwenye Ufunuo pale nimalize, kwa maana kuna mambo ya kuzungumza pia kwenye kitabu cha Danieli hapo ambao tutarudi pia. Ngoja nimalizie hapa. Sasa huyu mnyama alikuwa na vichwa 7 na juu yake alikuwa ana vichwa 7, kwa maana viongozi ambao watamtia nguvu mpinga Kristo ili atawale. Na juu ya pembe zake, ana vilemba 7. Vilemba 7 maana yake ni nguvu ya utawala. Vilemba 7 ni nguvu ya utawala, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na yule mnyama niliyemwona aliyekuwako Alikuwa, anasema na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Hapa pia kuna mtazamo wa aina mbili ambao utatupeleka pia kwenye kitabu cha Danieli, na ndio maana nikasema turudi kwanza. Anasema na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui. Chui anawakilisha nini? Twende kwenye kitabu cha Danieli. Sasa twende kwenye kitabu cha Danieli, kitafafanua juu ya hicho kitu ambacho tunakisema hapo. 7 kuanzia hapo. Anasema katika mwaka wa kwanza Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli anaota ndoto sasa hiyo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, tazama hizo pepo nne za mbinguni zikavuma kwa nguvu juu ya bahari. Umeona, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba. Huyu mnyama kama simba anawakilisha nini? Anawakilisha ufalme wa Babeli. Kumbuka ni sana kwenye sanamu ya Nebukadneza sura ya pili, ambayo kichwa ilikuwa ni Babeli, kichwa ambacho ilikuwa ni dhahabu. Naye alikuwa na mabawa ya tai. Mabawa. Okay, mabawa. Nasema, ngoja nirudie tena hapa. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Umeona? Huyu simba anawakilisha nini? Babeli. Sasa na kichwa cha dhahabu katika sura ya pili kitabu cha Daniel. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka. Mabawa yaliyofutuka au mabawa nini? Ni kasi ya utawala. Jinsi ule ufalme ulivyokuwa na kasi ya utawala, ndo mabawa ambayo aliyokuwa nayo huyo mnyama. Na manyoya akainuli, anasema mabawa yakafutuka, manyoya, hata mabawa yake yakafutuka, manyoya mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Huu ni utawala wa Babeli ambao unazungumziwa kwamba huyu simba alipewa moyo wa kibinadamu. Huu utawala ulikuwa na nguvu sana. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu. Kama dubu tumeshasoma katika kitabu cha Ufunuo, tumemwona simba, tumemwona dubu, tumemwona na chui. Sasa anawafafanua hao wanyama. Sasa kwa nini amezungumzia katika kitabu cha Ufunuo? Nitaenda kukuelekeza sana, nataka hapo upate maana kwanza. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja. Na nasema tazama na mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake akamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Huu mnyama kama dubu ni ufalme gani? Ni ufalme wa Umedi na Uajemi. Uajemi lilikuwa ni kabila kubwa, Umedi lilikuwa ni kabila dogo. Sasa hao Wamedi na Uajemi ni sawasawa na kifua katika sanamu, katika sura ya pili ya sanamu ya Nebukadneza, zile falme tano. Nadhani utakuwa katika zile falme za dunia. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa huyu dubu alikuwa na mifupa mitatu. Ili ufalme wa Wamedi na Wajemi ili utawale, ulitakiwa uipige Babeli kwanza. Ndio tunamuona huyu dubu ana mifupa mitatu. Kwa alipiga Babeli, aliupiga ufalme wa Babeli ambazo falme zilikuwa na nguvu, akaupiga na ufalme wa Misri ambao ulikuwa na nguvu kipindi hicho, ambao ulikuwepo pia na wenyewe una nguvu, ili atawale sasa dunia. Akaupiga na ufalme mdogo wa Lydia. Ndo maana ya kuwa na mbavu mbili mdomoni. Kwa alipiga falme tatu ili yeye atawale dunia. Au Wamedi na Wajemi walizipiga falme tatu ili watawale dunia. Na baada ya hapo tunaona tena, kisha anatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui. Chui ni nani huyu? Huyu chui ni Myunani, ni ufalme wa Uyunani, ufalme wa tatu. Tunaona ni ufalme wa tatu. Huu ni sawasawa na Na tumbo katika ile sanamu ya Nebukadneza. Kisha natazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne. Vichwa vinne ni nini? Vichwa vinne ni majemedali wanne ambao Alexander Mkuu, nadhani hapa nifafanue sasa. Huu ufalme wa Uyunani ulikuwa na kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Alexander Mkuu. Huyo Alexander Mkuu aliipiga dunia yote. Na katika kuipiga dunia yote alitumia majemedali wake wanne. Wa kwanza alikuwa anaitwa Cassander, wa pili Symmachus, wa tatu Seleucus, wa nne alikuwa anaitwa Ptolemy. Hao ni majemedali wake wanne ambao aliwatumia katika kuipiga dunia yote. Na ndo sawa na vichwa vinne ambapo wanasema alikuwa na vichwa vinne akapewa mamlaka. Baadaye umeona aliipiga dunia yote, na baada ya kuipiga dunia yote ili aende kutawala sasa, akae katika kiti chake cha enzi pale Iraq, akaumwa na mbu. Wanasema wana theology kwamba aliumwa na mbu, ukisoma historia yake akafariki. Ndipo sasa hao majemedali wake wanne wakaanza kung'ang'ania utawala, jinsi ya kutawala dunia. Wakaanza kupigana wao kwa wao, kung'ang'aniana madaraka baada ya mkuu wao kufa. Na tunaona watu kati ya majemedali wanne wale ambao waliwabakiza huyu Alexander Mkuu, tunaona Ptolemy na Seleucus walikuwa na nguvu, Cassander na Symmachus hawakuwa na nguvu, walipigwa. Kwa akabakia Ptolemy akawa anatawala kusini Misri, kaskazini akawa anatawala Seleucia au Seleucus. Na ndiko tunaona kitabu cha Daniel ukianza kusoma nadhani kuanzia sura sijui ya 12 ya 11, ukiwa unasoma kitabu cha Daniel utaona kinazungumzia mfalme wa kusini, mfalme wa kaskazini, ndo anazungumzia kwa habari ya mfalme Seleucia na Ptolemy, kwamba mfalme wa kaskazini ndipo ambapo itatoka pembe ndogo, ambako pembe ndogo ambayo tunasema ni mpinga Kristo, ambapo Seleucia yeye alikuwa anatawala Syria. Kwa wanasema pembe ndogo ile inaweza ikatokea Syria, japokuwa watu wengi unajua kila dini na mafundisho yake, lakini sisi tunafuata Biblia. Biblia inaonyesha kwamba kaskazini ndiko itatokea ile pembe ndogo. Ukisoma kitabu cha Danieli nadhani sura ya 8, ya 9 na ya 10 unaweza ukapata hizo habari. Sijafuatilia sana, lakini ukisoma unaweza ukapata. Nilisoma muda mrefu sasa sikumbuki exactly which place, but ukisoma uwe na tabia ya kusoma Biblia kwa urefu, kuanzia sura ya tukianzia tu sura ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, ya 11, ya 12 unaweza ukapata hizo habari kwamba pembe ndogo ile itachipuka kutokea kaskazini. Mfalme wa kusini na wa kaskazini walifanya vita, lakini pembe ndogo itakuja itatokea katika ufalme wa kaskazini kwa maana ya Syria. Unajua kuna dini zingine wanafundisha kwamba Vatican ndiko mpinga Kristo yupo, wanamtamka mtu, wanamtaja kwamba fulani ni mpinga Kristo anayetoka kwenye dini fulani, lakini Biblia haijazungumza wala hakuna uwazi wa jambo hilo kwamba mpinga Kristo atatokea Roma, atatokea nini. Sasa hatujajua, lakini Biblia inavyozungumza inazungumza kwamba mpinga Kristo atakuja. Unajua kila mtu ana dini yake na mapokeo yake, na dini hizo ndizo zinazosababisha mkanganyiko, kwa sababu kila dini ina kitabu chake. Lakini mimi niisha kwambia neno la Mungu ni moja tu, ni Biblia. Hakuna kitabu kingine chochote ambacho kinaitwa neno la Mungu duniani isipokuwa Biblia. Kile inachozungumza Biblia ndicho tunachokizungumza, na hakuna mtu mwenye uthibitisho halisi wa kumtaja mtu kuwa yeye ni mpinga Kristo, kwa sababu Biblia haijamtaja mtu jina kwamba ndiye mpinga Kristo. Tunasoma na tunazungumza kile ambacho kwenye Biblia kimeandikwa. Nadhani mpenzi msikilizaji utakuwa umenielewa. Okay? Sasa nasema baada nikaona katika njozi usiku, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki ya miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Kumbuka huyu nilishakwambia ndo dola ya Rumi ambayo kitabu cha Ufunuo mwanzoni inazungumzia. Huyu ndo mnyama na ni discreet animal, yani mnyama ambaye haelezeki. Huyu ndiye katika kitabu cha Daniel sura ya 7 anamzungumzia kwamba huyu alikuwa ni mnyama ambaye alikuwa na meno ya chuma, ni mnyama ambaye haelezeki, mtu mnyama mwenye meno ya chuma. Sikiliza sifa zake anazokuambia. Baada katika njozi ya usiku natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma. Mnyama na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki ya miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Hii ndiyo dola ya Rumi. Dola ya Rumi ilitawala dunia kwa muda mrefu. Ilianza mwaka 63 kabla ya Kristo KK mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo. Kwa ulianza kabla Kristo hajazaliwa 63 mpaka mwaka wa 476, zaidi ya miaka 500 dola ya Rumi inatawala dunia. Kwa ilizikanyaga falme zote ambazo zilikuwa zinajaribu kutawala, ilizikanyaga na kuziharibu na kuzivunja. Na anasema kabisa huyo mnyama alikuwa na pembe 10. Pembe 10 kwa maana nilishakwambia ni zile falme 10 ambazo falme 10 ambazo tunaita the revived Roman Empire, ambazo ni European nation. Sasa tunaona, na ukitaka kujua kwamba ni European nation, European nation inaandaa ufalme wa 8. Katika falme 7 zote zile zilizotawala zilizopita, inaandaa ufalme wa 8, ufalme wa mpinga Kristo, ambao wanataka warejeshe dunia kutawaliwa na mtu mmoja, dunia kuwa na fedha moja, dunia kuwa na dini moja, mtu mmoja aje itawale. Na huo mpango ameufanya kwa nguvu sana. Na shetani, kwa sababu yeye siye Mungu, atatumia teknolojia ya kiwango cha juu sana. Atatumia teknolojia ya kiwango cha juu sana, na ndio maana saizi umeona hata kwenye mitandao tulianza na 2G, 3G, saizi tuko kwenye 5G, 4G tumeshapita. Yaani atatumia na 5G iko speed kweli kweli, na yote haya ni mapinduzi ya hii European nation. Nchi za European, zile nchi 10 ndo zinafanya haya mapinduzi na mageuzi, kuifanya teknolojia iwe nyepesi kila mahali paeleweke. Lakini pia hii teknolojia imefanya globalization, yani imefanya dunia iwe kijiji, kila mahali na kila sehemu papitike. Ni European nation hawa wanafanya, wana mpango, wanamwandaa mpinga Kristo, kwa sababu huyu ni mtu huyu. Shetani hayuko kila mahali, ila Mungu yuko kila mahali. Sasa ili atawale kirahisi awe kila mahali, ni lazima atumie teknolojia ya kiwango cha juu. Lazima awe na system ya kiwango cha juu. Tuko kwenye 5G. Lakini pia angalia barabara na mtaa na nyumba na kila, yani mpango wa barabara. World Bank wanafanya, kila mkoa wanatoa misaada kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kwa nini? Huu ni mpango ambao unaendelea. Lakini pia kuna mpango wa kufanya dunia isitumie fedha tena, kama fedha unazojua wanaleta cashless society. Yaani tunaita cashless society. Kuna mambo mengi ya kuyazungumza, sitayazungumza kwa leo hapa, nitaendelea kuzungumza kadri Mungu atakaponipa neema. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika saizi duniani vya kimfumo, kwa sababu huyu mpinga Kristo lazima aje ukute mfumo umeandaliwa ambao mfumo unaweza kumwezesha kwamba watu wasiweze kuuza na kununua, lakini pia uweze kumwezesha kwamba kila mahali awepo, awe anaona. Kwa dunia lazima iwe katika kiwango cha juu cha teknolojia na kila mahali papitike, kwa sababu tunaposema kuuza, kutokuuza na kununua, mtu akiwa na shamba lake huko, yani kila kitu kiwe kwenye mfumo kiasi kwamba mtu kweli ashindwe kuuza na kununua na nini na vitu kama ulivyo unavyoelewa ndugu yangu. Yaani moo zote za dunia zitakuwa chini yake. Nadhani hicho utakuwa umenielewa. Kwa hii European nation inafanya kazi usiku na mchana na kwa nguvu na kwa bidii. Wewe fikiria, unafikiri ni lini ambapo wameweka ramani GPS? Hata nyumba yako ukiangalia kwenye Google unaiona, unafikiri waliweka lini?
Wewe huwezi kujua hata waliweka lini. Wewe unajua sisi tunafurahia tu Google, unaangalia nyumba hii ina nini, au hatuelewi kitu gani kinaendelea. Unajua wanadamu wamepigwa upofu, lakini hizi secret society zinafanya kazi usiku na mchana. Hao watu wana mipango ya siri, kuna ajenda zinazofanyika za siri ambazo wanadamu wengine, na ndio maana nawaambiaga watu katika dunia hii kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu tunaoishi, lakini kuna ulimwengu wa siri mwingine, na kuna ulimwengu wa siri mwingine ambao ni wa kishetani ambao unafanya kazi kwa kiwango cha juu. Kuna ulimwengu tunaoishi wa kisiasa, wa kuamka, wa kusema maendeleo, lakini kuna ulimwengu mwingine unafanya. Na kuna ulimwengu wa tatu ambao ni ulimwengu wa Mungu, watoto wa Mungu, ulimwengu wa roho. Nadhani utakuwa umenielewa, ulimwengu wa roho. Lakini pia kuna ulimwengu wa roho wa kishetani ambao unafanya siri, unafanya kazi kwa siri kwa muda mrefu. Na huu ulimwengu wa roho una siri na unafanya kazi kwa siri katika ulimwengu wa roho, lakini pia katika ulimwengu wa mwili mambo yanatokea, kwa sababu kila kitu kilichopo duniani asili yake ni katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona kuna vitu ambavyo vipo saa hizi vinatokea, vinaendelea kutokea, tunafurahia kama ni maendeleo, yaani vinakuja kwa jina la maendeleo, lakini vinatengeneza mazingira ya kuja kwa mpinga Kristo. Sikiliza sana, sema nikaangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa. Umeona, nilishakwambia kwamba ilitokea pembe katikati ya zile pembe 10, European nation, mataifa 10, ikatokea pembe moja. Pembe moja hiyo ilipokuwa inakuwa zaidi, pembe tatu zikang'olewa. Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Hiyo pembe ni nini? Hiyo pembe ndiyo mpinga Kristo mwenyewe. Kwa hiyo anasema ilikuwa na macho kama mwanadamu na kinywa kikinena makuu, ndiye mpinga Kristo mwenyewe. Nadhani hapo nitakuwa nimekufafanulia umeelewa. Sasa kwa habari ya ile dubu, chui na nani, nadhani hapo utakuwa umenielewa. Okay, utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Okay, twende kwenye kitabu chetu cha Ufunuo, tuendelee katika sura ya 13. Kwa sura ya 13. Nadhani umeshajua kwa habari ya chui. Chui alikuwa ni nani? Ulikuwa ni ufalme wa Uyunani. Miguu ya dubu. Dubu ni ufalme wa Umedi na Uajemi. Sasa kwa nini amevitamka hivi? Amevitamka kwamba yule mnyama atakuwa na tabia za chui, yaani atakuwa na asili kama vile ufalme wa Umedi na Uajemi na ufalme wa Umedi na Uajemi ulivyokuwa, na ufalme wa Uyunani ulivyokuwa, na ufalme wa Babeli ulivyokuwa. Malengo na mtazamo ambao walikuwa wanautaka wale watawala au ile, kwa sababu wale wote walikuwa wanaongozwa na system za kishetani. Babeli ilikuwa ya kishetani, Medi na Uajemi ilikuwa ya kishetani, Uyunani ilikuwa kishetani. Sasa yale malengo, naye mpinga Kristo atakuwa na malengo yale yale ya kuitawala dunia. Na lakini pia kuna watu wengine wametafsiri hivi kwamba pia chui, dubu na simba vyote vinawakilisha tabia ya huyo mpinga Kristo. Kwa maana kwamba tabia ya chui maana yake atakuwa ni mtu mkorofi. Chui anawakilisha ukorofi. Lakini pia dubu atakuwa na nguvu sana. Dubu anawakilisha kuwa na nguvu sana. Simba maana yake atakuwa mkatili sana, huyo mpinga Kristo atakuwa mkatili sana. Lakini nadhani nimekupa hiyo mitazamo miwili ambayo unaweza ukaelewa. Anasema na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha. Kutiwa jeraha nimeshaeleza kwamba kimetiwa jeraha kwa namna gani. Ni ule mwaka wa 476 ambapo Rumi ilipigwa na Ujerumani ikafutwa kabisa. Lakini katika kufutwa kila nchi ikawa inajitawala kivyake, kwa mfano Italy, Ujerumani na nchi zote zile ambazo zilikuwa umoja, zilikuwa Rumi ya zamani, zikawa zimesimama zinajitawala zenyewe. Ndipo hapo ndio lile jeraha la mauti, jeraha la kufa. Lakini baadaye saizi tunaiona inakuja kama Umoja wa Ulaya, inajirudi kwa asili, inarudisha uhai wake.
Inarudisha uhai wake. Lakini pia kuna mtazamo mwingine ambao wanasema kwamba huyu mpinga Kristo naye katika kipindi hicho cha dhiki kuu atajifanya amekufa, afu kamera zote za dunia zitamchukua kama amekufa, afu atajifanya amefufuka. Nadhani hiyo pia ni mtazamo wa wanatheology. Ndo maana hii kichwa chake kimetiwa jeraha na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, Wakamsujudu joka kwa sababu ya alimpa huyo mnyama uwezo wake, na wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afanyaye na ni nani afananaye na mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Nadhani utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji kwamba huyu mnyama au mpinga Kristo na ataweza kujifanya kama amekufa, afu baadaye atafufuka. Kamera zote za dunia zitakuwepo pale, zitamuonyesha afanye, aigize kama Yesu alichokifanya. Lakini pia nimekupa mtazamo mwingine kwamba ni ile ambayo dola ya Rumi ilipigwa na Mjerumani mwaka wa 476 na kufutwa, na kama hivyo nilivyokuelekeza, nadhani utakuwa umenielewa. Na saizi imeanza kujipanga, imekuja kama European nation, inakuja kidogo kidogo na inakuja ili uibue ufalme wa nane, ufalme wa mpinga Kristo. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu. Umeona huyo mnyama akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42, miaka mitatu na nusu ya kipindi cha dhiki kuu. Nadhani miezi 42 ukichukua 42 mara 30 unapata siku 1260 ambayo ni miaka mitatu na nusu ya dhiki kuu ile ya mwisho. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kuitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Nadhani ndio hivyo, alikuwa ni mtu wa makufuru ambaye atakuwa anatukana habari za Mungu, atakuwa anamtukana Mungu, atakuwa anatukana watu walioko mbinguni, kwa maana ni shetani 100%. Huyu ni mwanadamu. Unajua watu tunapozungumza kwa habari ya mpinga Kristo wanafikiria labda litakuwa ni pepo limekuja, wala itakuwa ni jini, hao watakuwa shetani. Huyu ni mwanadamu kabisa, amezaliwa duniani, ila atakuwa na uwezo 100% na atakuwa shetani 100%. Ila ni mwanadamu, na atakuwa ni mwanasiasa mzuri, atakuwa ni mwanadini mzuri, lakini ni mjanja, ni mkatili, ni mnyama. Yaani kama unavyoona wanasiasa, sijui unaona, sijui tuna wanasiasa wamesimama, wabunge nini, naye atakuwa hivyo hivyo, ila utawala wake utakuwa wa kinyama wa kiwango cha juu, na utakuwa wa kishetani, atakuwa na maishara na mambo ya ajabu. Maana ni mtu huyu, nadhani utakuwa umenielewa. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Nakumbuka nikwambie ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, usifikiri labda siku ambayo mpinga Kristo atakuja dunia itabadilika, itakuwa ya blue, si itakuwa nyekundu. Sio na mtazamo wa kutengeneza, yani hali iliyopo hii, jinsi unavyoamka nyumbani kwako na hii hali itakuja system ya kiserikali itabadilika kabisa. Utawala wa sheria unaouona utaondoka katika mtaa wako, katika kitongoji chako, vitaondoka vyote. Watu watakuwa wanachinjana hivi hivi unavyoona tunavyotembea katika miji yetu, watu watakuwa wanachinjana, wanauana, maana ni kipindi cha dhiki kuu na kanisa litakuwa limeondoka. Wala usifikirie kwamba kuna kitu kitabadilika, kwamba kuna vitu hivi hivi tunavyoona, ila teknolojia itakuwa imekua, vitu vitakuwa yani sijui nikuelewesheje, yani unielewe. Maana kuna watu wanafikiri labda kuna kitu ataona, na ndio maana nimesema wakati uliokubalika ni sasa, saa iliyokubalika ni sasa. Katika kitabu cha Wakorintho kinazungumza kwamba wakati uliokubalika ni sasa. Watu usifikirie kwamba kuna ishara ambayo utaiona kwamba kipindi cha dhiki kuu kimekuja, au kuna ishara itakuandaa kwamba kuna kipindi kinakuja. Nikwambie, yani wewe hujui siku wala saa. Huwezi ukajua siku ambayo kanisa linanyakuliwa, hakuna anayejua siku wala saa. Na kipindi hicho kitakuja, kipindi ambacho wewe una mipango na malengo ambayo unayafikiria. Lakini kama vile kwa Nuhu watu walivyokuwa na mipango, wana mipango mingi. Na nikwambie kitu kimoja, nikupe tu mfano mzuri. Watu wa Sodoma walipokuwa wanapigwa kiberiti, ni mambo haya haya ambayo unayaona. Unajua dhambi iliyopo saizi ni kubwa sana. Dhambi ya kuhalalisha ushoga duniani Ni dhambi kubwa sana ambayo ilimsababisha Mungu ashuke kutoka mbinguni na kuja kuitia kiberiti Sodoma na Gomora. Watu wameshajisahau kwa sababu dhambi, unajua Sodoma na Gomora walifanya uovu wa uzinzi mpaka wakapitiliza, wakaanza kuzini kwa jinsia ya aina moja. Hicho ndicho kilichomshusha Mungu mbinguni, na ndiyo kampeni ya ulimwengu na mataifa makubwa saizi. Wewe fikiria kampeni iko hivyo, ujue ni wakati wa mwisho. Mungu anaweza kaja muda wote, na hakuna chukizo kubwa kama chukizo la kumwasi Mungu kwa kufanya vitu kinyume cha maumbile. Hilo ni chukizo la hatari, ni chukizo baya mbele za Mungu, ni vitu ambavyo vinaleta laana katika nchi, katika miji, katika mikoa na mahali popote. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Kwa kipimo tu, angalia system ya dunia ilivyo. Dunia saizi na shetani ni mjanja, anajua kabisa kitu ambacho Mungu hakitaki ni ushoga, na anataka awatumie watu walioumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wake awaletee kitu cha ovyo. Na Mungu hawezi kukubali watu walioumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake wao wanafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe katika roho yake vinamsikitisha. Hivyo atakuja kuifuta dunia na kuwafuta wale wanaofanya mambo hayo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Okay. Na watu wote wakao juu ya nchi. Nadhani tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Watakatifu ambao nimesema ambao watafanya nao vita mpinga Kristo ni wapi? Ni watakatifu wa dhiki kuu. Wale watakatifu ambao watakuwa katika kipindi cha dhiki kuu, wale ambao watakataa kuipokea alama na hesabu ya jina lake au chapa, wale ndio watakaofanya nao vita na kuwashinda. Na atapewa uwezo juu ya kila kabila, jamaa na lugha. Yaani hapa anasema kwamba atapewa uwezo kwa kila kabila, uwe Mnyakyusa, uwe Mdengereko, uwe nani, uwe nani, kabila lolote katika kila taifa, yeye ndio atakuwa anatawala, yeye ndio atakuwa mkuu na atakuwa mwamuzi wa mwisho, na atakuwa na jeshi lake. Ili jeshi unaloliona hili halitakuwepo, ataleta jeshi lake ambalo ni jeshi ambalo lina ushetani. Nadhani sio jeshi tu, watakuwa na ushetani pia ndani, kwa sababu wana namba 66. Na kumbuka, ukishapokea 66 huwezi kutubu tena. Wewe umekuwa umehalalishwa kwenda jehanamu na hakuna toba tena. Nadhani hapo utakuwa umeelewa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Na kipindi hicho watu wengi watamsujudu, wengi wengi watamsujudu. Wewe ambaye unaona shida kwenda kanisani tu kwa sababu eti utalala njaa, yaani kipindi hicho utasujudu. Nakwambia kipindi hicho hadi maaskofu hadi wachungaji watapigwa 66 kwa sababu ya ulafi wa matumbo yao. Watu ambao, yani sijui nikuelekezaje, watu ambao walikuwa wamejikinai nafsi zao, wanafanya ujinga, wanafanya vitu vya ovyo, wakaachwa katika nchi. Walikuwa maaskofu, walikuwa nani, lakini walikuwa wanatafuta vitu vya kwao. Wote hao watakuja watapigwa 66. Wote ambao waliopo kanisani, ambao wanajifanya wao wako bize na mambo, wanajifanya wanasema walokole wajinga, au wako katika kanisa lakini mambo yao ni ya ovyo, wataachwa. Watakapoachwa, wapo ambao watakataa namba 66, lakini kuna watu ambao watakubali 66 kwa sababu hawatapenda kuishi kwa tabu. Lakini pia kule kuishi kwa tabu ambako wao watafikiria kwamba hawataishi kwa tabu, Mungu ataachilia mapigo ya mihuri, mapigo ya vitasa, bado wataishi kwa tabu tu, kwa sababu kuna nzige wataachiliwa. Sasa shetani ni muongo. Shetani ni muongo, atawadanganya kwamba atawapa amani, atafufua uchumi, atawapa raha, lakini hakuna raha ambayo watakuja kuipata mtu wa Mungu. Nimeshazungumza juu ya mapigo ya nzige, kuuawa kwa watu robo dunia nzima. Hakuna siku shetani atawapa raha watu wake, kwa sababu Mungu yeye yupo kinyume cha shetani. Shetani anaposema atawapa raha, Mungu ataachilia mapigo. Sasa mapigo ya Mungu ni makali kuliko mapigo ya kishetani. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Nadhani utakuwa unielewa. Kwa hiyo mtu ambaye anamtumikia shetani, wewe ambaye unamtumikia shetani, wewe ambaye unajiona ni kichwa, wewe ambaye unajiona huwezi kufa, unajiona kwamba wewe, yani wewe si kitu mbele za Mungu, kwa sababu unateseka saizi na milele moto na kusubiria milele na milele. La sivyo ni bora utubu, acha uzinzi, acha uovu, acha matusi, acha kuloga watu, acha kuua watu, acha, yani achana na vitu vyovyote ambavyo ni vibaya. Unajua Mungu ni upendo, Mungu ni pendo, Mungu anapenda watu. Ili mradi mtu anapumua, Mungu anahitaji atubu. Atubu. Mwanadamu yoyote ambaye anapumua, Mungu anataka afikirie toba. Mungu hapendi mtu afe katika dhambi. Biblia inasema Mungu anachukia mwenye dhambi anapokufa katika dhambi. Nadhani hicho utakuwa unanielewa ndugu mtazamaji. Kuacha njia mbaya, kuingia katika Yesu, kuingia katika Mungu. Na Biblia inasema wote watamsujudu wale ambao hawajaandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Yaani kuandikwa jina lako katika kitabu cha uzima ni kumkubali Yesu. Usipomkubali Yesu, wewe na alama ya mnyama inakuhusu na utapigwa chapa na utatupwa jehanamu. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Mungu akusaidie sana. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye akili na subira ya watakatifu. Okay, hapo nadhani tumeshamaliza juu ya mnyama. Mnyama nimesema tutazungumzia kwa habari ya wanyama wawili. Mnyama wa kwanza ambaye ni mpinga Kristo. Tunaenda kwa mnyama wa pili. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Nimesema Biblia ikizungumza nchi ina maana ya kwamba taifa la Israeli. Huyu atatoka katika taifa la Israeli. Huyu ni mnyama wa pili ambaye ni nabii wa uongo. Nilisema katika system ya shetani, system ya shetani ameiga kwa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndivyo tunavyojua sisi wa Kristo. Na shetani ametengeneza mpinga Kristo, nabii wa uongo na shetani mwenyewe. Sasa huyu mnyama wa pili ni nabii wa uongo. Ndio anasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi. Yaani huyu nabii wa uongo atatoka katika taifa la Israeli. Na huyu ndiye atakayewaaminisha wa Israeli ya kwamba huyu mpinga Kristo ndiye Masihi, ndiye atakayewasababisha wa Israeli waingie mkataba wa amani naye, na katika miaka 3.5 watavunja mkataba. Kwa huyu ndo atakayekuwa kishawishi au kichochezi cha Wayahudi kuwaingiza kwa mpinga Kristo. Naye alikuwa na pembe mbili, alikuwa na mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Umeona, huyu mnyama alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Pembe hizi mbili ni nini? Pembe mbili na maana kwamba huyu atakuwa ni mwanasiasa, lakini pia atakuwa ni mwanadini. Pembe mbili ni kwamba atakuwa kwenye siasa na atakuwa kwenye dini. Nadhani mfano wa mwanakondoo. Mfano wa mwanakondoo, yani atafanana na Yesu, atakuwa na mfano kama kondoo, kama mwanakondoo, kama vile mtu mwema. Atajifananisha kama Masihi, atajiweka kama Masihi. Lakini kumbe huyu ana pembe mbili. Ana mambo ya kidini, ana mambo pia ya kisiasa. Umeona? Nadhani utakuwa umenielewa. Naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye atatumia uwezo wote wa mpinga Kristo mbele yake. Naye ataifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Kwa ataifanya dunia yote na wote wanaokaa wamsujudie mpinga Kristo, ambaye jeraha lake la mauti lilipona, ambaye tunajua mpinga Kristo jeraha la mauti lilipona, nishafafanua. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni. Sasa huyu Myahudi atakuwa na ishara nyingi kubwa. Unajua Wayahudi wanapenda ishara, na ndio maana walifikiri labda Yesu atashuka kama mbingu. Na ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba kwa sisi tunahubiri Injili, tunamhubiri Kristo, ambao kwa Wayahudi kwao ni kikwazo. Kwa maana Wayahudi wanataka ishara, kwa Wayunani ni kikwazo. Wayunani wanataka hekima. Kwa Wayunani wenyewe walikuwa wanafanya tu mambo ya hekima, na ndio maana walikuwa wanapenda sana hekima, na ndio maana hata kwenye wakati Paulo wakati anaenda kuhubiri alikuta wametengeneza madhabahu kwa Mungu asiyejulikana. Walikuwa wanatafuta hekima kutoka kwa miungu. Lakini Wayahudi walikuwa wanasubiria ishara ya Masihi, kwamba Masihi atashuka sijui kama ngurumo, atashuka kama moto, yaani wanategemea ishara. Sasa huyu atakuja kama mwanakondoo na atakuwa na maishara mengi, na ndio maana Wayahudi watamkubali kwamba ndiye Masihi wao, kwa sababu ana ishara. Na kitu ambacho wanakipenda Wayahudi ni ishara. Nadhani utakuwa umenielewa. Naye awaonyesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile, naye anawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama Aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Unaona? Naye anakwambia anawakosesha watu dunia kote kwa ishara alizokuwa nazo, kwa sababu atakuwa na maishara mengi. Na ndio maana Yesu alipokuwa anaongea na Wayahudi, kuna mahali aliwaambia nyinyi kizazi hiki kinahitaji ishara. Alikuwa anawaambia Wayahudi kwamba hiki kizazi kinahitaji ishara, lakini hakitapata ishara isipokuwa ishara ya Yona. Yona si alimezwa na samaki siku tatu akaja akatemwa. Sasa Yesu akawa anazungumzia kwa habari ya mauti yake kwamba atakufa siku ya tatu atafufuka. Kwa akawaambia, anawaambia Wayahudi kabisa, kizazi kinahitaji ishara, lakini hakitaona ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yona. Nadhani ukisoma Biblia kwenye Injili za Yesu utapata hayo mambo ninayoyazungumza. Sikiliza sasa, huyu nabii wa uongo. Huyu ni nabii wa uongo. Ni nabii wa uongo ambaye amesimama kwenye nafasi kama Roho Mtakatifu kwa shetani, anaitwa nabii wa uongo. Huyu ambaye atakuwa anawashawishi watu wamwabudu mpinga Kristo, atapewa uwezo na mpinga Kristo. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu. Umeona, huyu ndiye atakayewashawishi watu watengeneze sanamu, na pia ataitia pumzi ile sanamu ili inene, ambayo hiyo sanamu ndio itakayoenda kusimamishwa katika hekalu pale Yerusalemu katika miaka 3.5 ile ya mwisho kama chukizo la uharibifu. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya nyama inene, na kuwafanya hao wote wasujuduo sanamu, kufanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama huyo wauawe. Naye ndo atakuwa anawafanya watu wote ambao hawataisujudu sanamu ya yule mnyama wauawe. Alafu nikwambie kitu kimoja, haya maandalizi ya Myahudi wa design hii hapo. Kuna Myahudi mmoja ambaye saizi yupo, ukimfuatilia hata kwenye mitandao, nasikia ana miujiza na ishara, naye yuko hivyo hivyo, ameishika torati yote. Kwa Wayahudi na wenyewe wanamwangalia sana yule mtu, wanahisi kama ndiye Masihi. Kwa wamemkataa Yesu mpaka leo. Wayahudi asilimia kubwa walimkataa Yesu, ila wana dini yao. Ila kuna mtu katika dini yao naye amejichomeka huko, naye nimemfuatilia, nimemsikia, lakini sijamfuatilia zaidi, lakini wanasema ni mtu ambaye ana ishara nyingi, na hata kama kuna wagonjwa akiwafanyia sijui mambo gani wanapona, na Wayahudi wanamsikiliza sana huyo mtu. Ni kama viashiria vya nabii wa uongo ambaye atakuja. Nadhani ukifuatilia kwenye mitandao utajua tu, ukifuatilia habari za Wayahudi, Waebrania. Naye awafanya watu wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Huyu ndo atakayesimamia ule mradi wa kupiga chapa ulimwenguni mote, watu wote wa mataifa yote, wadogo kwa wakubwa, maskini kwa matajiri, yani haijalishi maskini uwe tajiri, si uliye huru uliye mtumwa, watiwe chapa. Hakuna kumhurumia mtu, yani huko hakuna huruma, sijui una kichaa, sijui una nini, unapigwa chapa. Nadhani utakuwa umenielewa. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ya ile. Anasema kwamba tena mtu yeyote asiweze kununua isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule. Kitu cha kwanza jina la yule mnyama, cha pili hesabu ya jina lake, umeona? Au namba, umeona? Namba yule mnyama, jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Zamani watu walikuwa, yani majina yalikuwa na hesabu. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Yani zamani majina la mtu lilikuwa na hesabu, lina namba. Kwa namba 66, jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Yani jina lake lina hesabu. Na zamani watu walikuwa wanatoa majina kwa hesabu. Nadhani ukifuatilia vitabu vya historia utajua. Yaani ukitaka uliandike jina lako kwa namba tu, ilikuwa inawezekana unaweza ukaziandika namba, unaandika tu namba kumbe ni jina. Kwa mtu ambaye anaelewa zile namba kwamba zinasimama badala ya nini, anaanza kulijua jina lako. Hapo nadhani utakuwa umeelewa. Hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Umeona hesabu ya jina. Sema hapo ndipo penye hekima, hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo. Hii ni hesabu sasa, maana ni hesabu ya kibinadamu Na hesabu yake ni 666. Hii ni 6666. Lakini kuna jina la huyo mnyama, watu watakuwa wanapigwa. Wengine watapigwa 66, wengine watawekwa hesabu ya jina lake. Nadhani ni mambo matatu: jina la mnyama, hesabu ya jina lake na namba 666. Hivi vitu vimeandikwa kwenye Biblia na mimi navisoma, ndivyo hivyo ambavyo vimeandikwa hapo. Sasa lazima unapokuwa unajifunza neno la Mungu, hakikisha unahakikisha unakuwa kama watu wa Beroya ambao walikuwa wakisikiliza Injili wanathibitisha kwamba ni kweli ambacho anakifundisha kipo, ili upate mtazamo mzuri wa kiungu. Lazima usome neno la Mungu, maana ukisoma neno la Mungu Roho Mtakatifu anaingia kukuelewesha, anakuelewesha na kukufungua, anakufunulia upate kuelewa na maandiko. Na ndio maana Yesu alipowavuvia watu Roho Mtakatifu akawafunulia ufahamu wao wapate kuelewa na maandiko. Yaani maandiko ufahamu unafunuka. Na ndio maana Yohana kuna mahali ambapo baada ya kuchukua kile kitabu malaika yule akamwambia Yohana kwamba haya maandiko yamefungwa, nenda zako, haya maandiko yamefanyaje? Yamefungwa. Lakini kuna kipindi ambacho maandiko ukisoma, kwa maana kitabu cha Ufunuo, kuna kipindi ambacho watu walikuwa wanakisoma hawakielewi, hawakifahamu kwa sababu kilikuwa kimefungwa kipindi cha miaka hiyo ya nyuma. Lakini saa hizi ukikisoma ni kitabu ambacho kimefunguka, Mungu amekifungua, watu wanaelewa na ufahamu umekuwa na kinaeleweka. Kwa sababu kinaeleweka kwa sababu gani? Mambo ambayo yamezungumzwa ndio yanayotukia, kwa ufahamu unagundulika kwamba ndio mambo haya. Unajua kuna mtu mmoja anasema kuna kipindi walikuwa wanahubiriwa ya kwamba kuna kipindi ambacho itakuja, kipindi ambacho watu watakuwa wanachanja tu hela, kutakuwa kuna cashless, yani unaenda dukani unachanja tu, hakuna kuweka hela, hakuna kufanya nini. Alikuwa anaona kama ni hadithi, lakini saa hizi amefika kipindi huyo mzee ana miaka zaidi, sasa tunaweza kusema labda ana miaka 50, 60, alikuwa anazungumza hayo mambo. Anasema yani saa hizi nimekuta, nimeona kabisa kweli watu wanachanja na hakuna. Kipindi kile tulikuwa tunaona kama ni mambo ni magumu, lakini saa hizi watu mambo yametokea, ndivyo vitu vinavyofunguka. Yani maandiko ambayo yalikuwa zamani yanasomwa yanaonekana ni magumu kutimia, lakini unapokiona kitu na unaposoma unapata uelewa mpana kwamba kumbe hiki kitu kimeandikwa na ndo kufunguka kwa maandiko. Sasa ndipo maandiko yanapofunguka, unapoelewa kwamba kumbe ndivyo Mungu alichozungumza ndicho hiki hapa. Mungu alichozungumza ndicho hiki hapa. Kwa maana ukienda saizi, ukienda nchi za Ujerumani, ukienda nchi za wapi huko, asilimia kubwa ni kuchanja tu. Hata ukienda Marekani unaweza ukafika sheli unakuta hamna mtu, ni kuchanja tu kadi yako, unaweka mafuta, unaondoka. Yaani cashless society imeandaliwa, watu hawajui, watu wanalala, watu wanafanya tu biashara, wanaacha kumfata Mungu, wanaacha kukaa katika Mungu, wanaacha kumwomba Mungu. Maana Yesu alisema, myaonapo hayo mambo, simameni, kesheni, msali, mkaombe, kwa maana wakati ukaribu. Na kipindi hicho upendo wa wengi utapoa, watu watajisahau. Ndio kipindi hiki ambacho watu wamejisahau kabisa, watu wamejisahau. Upendo umepoa kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu kwa ndugu ni maadui. Upendo umepoa kwa sababu ndugu kwa ndugu ni maadui. Yaani shetani ameleta uadui kuanzia kwenye familia, kwenye kila familia anataka apande mbegu yake. Kila familia shetani ana mpango wa kila familia awe na mbegu yake ambayo itakuwa inafanya kazi ya kuua wenzie, ya kuteketeza wenzie, ya kuzoofisha wenzie, wasiinuke kiuchumi, wasifanikiwe. Hiyo ni ajenda ya shetani. Kila ukoo kuwe na mbegu yake ambayo itakuwa ni lango kwa ajili ya kupitisha vitu vyake vya kishetani, vya kiuaji, vya kuharibu. Lakini pia Mungu naye kila ukoo anao watu wake, anao watu wake. Mungu anafungua mlango kwa kila mtu. Nadhani mpenzi mtazamaji utakuwa hivyo. Wewe mtu uliyeokoka, mtu wa Mungu, iombee familia yako, waombee watoto wako, waombee majirani zako, ombea mji unaokaa, ombea kila kitu ambacho unakiona.
hakiko sawa. Unajua ukiwa mtu wa Mungu kuna vitu ambavyo unajua kabisa hivi havipo sawa. Kwa mfano, ombea serikali, ombea watawala, ombea viongozi. Usinungunike. Unajua mtu wa Mungu sio wa kunungunika, we ni mbadilisha mambo. We ni mtu ambaye ukiingia katika magoti ukaanza kumwambia Mungu, mambo yanabadilika. Na nikwambie, nikupe siri, ukimwomba Mungu, ukimwomba katika moyo wa Mungu, ukimwomba katika nguvu, katika uweza ule uliopewa, katika hisia zile za kiungu, ukiwa unatamka maneno ya Mungu, ukiwa unatamka ahadi za Mungu, mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika, japokuwa kuna mambo yanachukua muda, kuna mambo yanabadilika hapo hapo, kuna mambo yanajibiwa hapo hapo, kuna mambo yanachukua muda, lakini Mungu anafanya. Mungu anafanya kwa sababu yeye mwenyewe anasema, nikamtafuta mtu kati yao atakayesimama mahali palipobomoka, atakayetitengeneza boma, nikamtafuta mtu kati yao. Wewe Mungu amekutafuta, amekuweka katika ukoo wako. Wewe ni mwamuzi wa ukoo wako, wewe ni lango katika ukoo wako, ni lango katika familia yako, ni lango kwa kanisa, ni lango kwa mji, ni lango kwa mtaa, ni lango kwa nchi, ni lango kwa dunia. Mungu anataka akutumie wewe vivyo hivyo ulivyo. Usiangalie elimu. Elimu ya dunia hii ni upumbavu, na ndio maana Yesu anasema hivi, elimu ya dunia hii ni nzuri ikiwa yani elimu ya dunia hii ni nzuri kwa kukupanua ufahamu, lakini elimu iliyo bora zaidi ni elimu ya Mungu. Elimu ya dunia hii ni nzuri kwa kukupanua ufahamu, kukufanya wewe ufahamu mambo mengi. Ni nzuri kwa kukupa kazi, kufanya kazi. Unajua tunasoma ili tupate kazi, tupate ajira, tupate na vitu vingine, lakini elimu ya Mungu ni bora zaidi. Ila hekima ya dunia hii ni upuuzi. Hekima ya dunia hii ni upuuzi, ila hekima ya Mungu ndiyo inayosimama. Na ndio maana nimekwambia, niliwapaga mfano watu nikawaambia, huyu ni profesa amesoma, ana akili nyingi, lakini bado analewa, analala mtaroni. Ana elimu kubwa, niseme ana akili, ana elimu kubwa, lakini analewa, analala mtaroni, au anazini na mtoto wake. Kuzini na mtoto wake kwa maana gani? Anaenda kumuona mtoto wa jirani, anataka azini naye, ambaye ni sawa na mtoto wake. Huyu ana akili, huyu hana akili, ila amejazwa tu mavyeti na manini. Sasa akili za kumjua Mungu na kujizuia ni nzuri sana kuliko kuwa na mavyeti makubwa lakini unakuwa ni mtu ambaye hauna mpango. Unamkuta mtu amesoma na madigrii mengi, amepata nafasi, Mungu amemjalia kwamba awe kiongozi, asimamie wengine. Amefika pale kwa sababu yeye yuko pale, kuna mali nyingi, utajiri anaosimamia, au utajiri wa nchi, utajiri wa mkoa, utajiri wa wilaya. Anachukua pesa zake zote, anachukua pesa zote, anaenda kuzificha mahali, anaenda kuzificha huko nchi za nje, au anaweza akazificha ndani humu ya nchi kwenye benki moja, anaficha mahela mengi. Sasa yale mahela ni mengi, ni zaidi ya hitaji lake, ni zaidi ya hitaji lake, kwamba hata akiyatumia haina maana, lakini amewaacha watu wanateseka, hawapati dawa, ameacha watu wanateseka. Yaani hivi vitu, huyu anakuwa ni mtu ambaye akili hazipo ila ana elimu. Kwa kuwa na ufahamu wa kiungu, kuwa na ufahamu wa kiungu, kuwa na huruma, kuwa na upendo na watu, kuwafurahia watu, kuwatendea mema watu, hiyo ni roho ya Mungu. Na hiyo ndio inayokupa hekima, na hiyo ni asili ya kiungu ambayo inatoka katika neno la Mungu. Kwa kiko kipindi ambacho kinakuja cha dhiki kuu, ambao waovu wote, wezi wote, wakorofi wote, watu wote ambao wanatumia mwili wao vibaya, wanatumia akili walizopewa na Mungu vibaya, wanatumia ufahamu wao vibaya, wanatumia madaraka vibaya, nafasi zao wanazitumia vibaya, wataingia katika dhiki kuu. Sio dhiki kuu tu, lakini watatupwa jehanamu kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu aliwapa kama zawadi ili tutumikiane au ili wawasaidie wengine, wao walivitumia vibaya. Mungu akubariki kwa mambo haya machache. Mungu akuinue, akufungue, afungue moyo wako, afungue ufahamu wako, uokoke leo, ugeuke, utoke katika giza, uingie katika nuru. Kwa sababu katika Mungu kuna faida nyingi. Kitu cha kwanza, faida za kuishi hapa duniani, lakini pili, faida za uzima wa milele. Mtu wa Mungu ambaye wewe moyo wako unakugusa kabisa, Roho yako inasikia kutoka moyoni. Tunaposoma, tunapoongea, tunapozungumza, roho yako inakwambia kabisa kwamba hauko sahihi, hauko kwenye njia sahihi, hauko mahali pale ambapo Mungu alikusudia uwepo. Roho yako inashuhudia. Utubu leo, mwambie Mungu nisamee, mwambie Mungu nitakase, mwambie Mungu futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nataka siku ile ambayo utakuja kunyakua kanisa lako na mimi niwepo. Mwambie Mungu nisamee, mwambie Mungu nitakase. Kuna watu wametoa mimba, wamekuwa wauaji. Mwambie Mungu nisamee kwa ajili ya dhambi kutoa mimba. Kuna watu wamekuwa wakorofi, majirani hawawapendi, wamekuwa wezi. Mwambie Mungu nisamee, nibadilishe. Unaweza ukanibadilisha nikawa mtu mzuri katika jamii, jamii kanifurahia pia, na wewe utanifurahia. Mwambie Mungu nisamee, nisamee juu ya makosa ya uzinzi, makosa yoyote ambao unayahisi moyoni mwako, Mungu anakugusa kwamba hili ni dosari, hili ni dosari, hili ndio linalokuzuia. Mwambie Mungu akusamee, mwambie Mungu akutakase, ili siku ile usije ukaachwa, siku ile usije ukakosa. Mungu akubariki kwa maneno machache haya. Mungu akufungue, Mungu akulinde na maadui zako, awafanye maadui zako kupigwa mbele yako. Adui ambao wanakujilia kwa njia moja watawanyike kwa njia saba. Mungu akuinue, akubariki, akufanikishe katika njia yako, afanikishe nyumba yako, afanikishe watoto wako, akufungulie mlango wa neema. Magonjwa yasiingie kwako, wachawi wasiingie kwako, waganga wasiingie kwako. Mungu akuponye na mtego wa mwindaji, wale wanaowinda nafsi yako. Mungu akufungue. Mungu akubariki ndugu yangu, katika jina kuu la Yesu, amen.